Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Petitman. Huyu ni mzazi mwenzake na Esma Platnumz, dada wa Diamond.
Mzazi mwenzake. Okay.
Lakini vile vile tuko na Esma mwenyewe, tuko na Uncle Shamte, mume wa Mama Dangote, lakini vile vile tutakuwa hapa na Hamisa Mobetto.
Okay. Hamisa Mobetto.
Hawa ni watu ambao kwa kweli wapo kwenye gumzo moja hili la na hili gumzo aliyelisababisha ni Uncle Shamte. By the way, tunafahamu kabisa kwamba leo bwana huyu Petitman anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ilikuwa ni siku za nyuma, ilikuwa ni jana juzi,
Yeah. Ya juzi
ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
ya kuzaliwa ya.
Sasa kupitia akaunti yake Instagram bwana aliposti hapa picha ambayo inaonyesha akiwa katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli.
Okay. Kweli.
Sasa yeye akaja akaandika kwamba kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Pili, nina shukuru familia yangu kwa kuwa moja ya vitu vinavyonifanya nizidi kupambana ni mwaka wangu mpya bila mama na Tino mdogo wangu. Hawa watu wamenifanya nizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutambua kuwa panapo matatizo basi kuna kumshukuru na kusimama tena. Anasema kwamba afya, uzima, furaha, amani vina maana kubwa sana na ndio vitu ambavyo vinanipa nguvu na kuona kuwa sina lingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na makuu yake. Happy birthday to me, King of Dread. King of what?
Dread.
King of Dread.
Sababu anauzaga malasta.
Sasa akaandika hapa style, yani aliyemvalisha hiyo style hiyo ni Hamisa Mobetto au Mobeto style.
Okay. Okay.
Nywele amejisuka mwenyewe, anaitwa Petitman Rasta Safi, au sio?
Sawa sawa.
Na picha amechukua huyu anaitwa Sakshed.
Lakini mvalishaji ni Hamisa Mobetto.
Sakshed. Sasa mvalishaji, sasa sisi tuko kwenye mvalishaji ambaye nani?
Mvalishaji. Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Sasa baada ya huyu jamaa kusema kwamba yeye amevalishwa na Hamisa Mobetto, malalamiko bwana yakaja kutoka kwa Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote.
Uncle Shamte. Sawa sawa.
Yeye Uncle Shamte alikuja na kumwambia kwamba kwa hiyo Petitman, umeona ukanunue umeona ukinunua kitenge kwetu Taraji apate maji ya kunywa utagombezwa, sio?
Uncle Shamte.
Uncle Shamte, yani umeona ukija ukanunua kitenge kwetu. So unajua Esma, Mama Dangote na Uncle Shamte wote wako kwenye duka lile moja lile la Esma lile.
Wako dukani ya. Sure. La Isma.
Anasema yani umeona ukija kununua kitenge kwetu, Taraji ambaye ni mtoto wako, mtoto ambaye umezaa na Esma, ili na yeye apate maji ya kunywa, umeona utagombezwa.
Pate. Sawa sawa.
Anasema kiu yake mtoto wako ni kiu yako pia. Lakini yote na yote hali ya kusika kwa kuzaliwa Baba Taraji.
Kwa manake aliumia baada ya kuona amevalishwa na Hamisa Mobetto, Uncle Shamte akajisikia vibaya.
Na Hamisa Mobeto. Petitman akaja akamwambia kwamba mbona vitenge vyenu ninavyo vingi sana anko, au unionagi nikiwa nakuja kununua vitenge hapo?
Okay. Kwa vitenge vipo, kwa manake nilibadilisha. Nikasema ngoja leo kidogo acha nibadilishe mazingira, nikanunue kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa maana hiyo Uncle Shamte inaweza kuwa anaumia sana. Anaumia kabisa kanatoboa.
Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte, Daira ni anko yake Esma pia anataka maji ya kunywa. Mbona bado familia tu? Wacheni bwana hizo mambo.
Kweli.
Kwamba kule kwa Hamisa Mobetto pia kuna Dairani, kuna anko wake, kuna anko wake Esma.
Kuna mtoto wenu. Esma, kwa manake hata akienda kununua kule amempa maji Dailani, sio lazima Taraji tu.
Hamna shida.
Uncle Shamte na kabisa.
Huyu hapa sasa kwamba Petitman, kwani Uncle Shamte anataka kila siku kanunue hapo, kwani kuna ubaya gani kunywa maji Dailani? Da, mzee nimekuvumilia kwamba nimekuvulia kofia, maana una nongwa ya hatari.
Okay. Uncle Shamte amekuja na jipya.
Uncle Shamte kuja na jipesa.
Sasa kumbe mambo kununua hadi nguo mtu anakuja anaona wivu.
Kwa muona ukinunua nali mtoto wako akinywa maji
Ukinunua vitenge kwetu
utagombezwa.
utagombezwa na nani sasa?
Sasa kumbe asivyoenda pia anaweza kata nani Diamond ameshazuiliwa kuwa ananunua nguo anakuvalishwa na Hamisa Mobetto. Kwa hali kwa Diamond usio unaenda kununua kule, bora sisi tutakuwa tunakutengenezea sisi wenyewe, unanunua kitambaa kwetu, tutajua jinsi ya sisi tunatafuta mafundi wenyewe, tutakushonea nguo.
Msitu
Sio kwamba si ni nini Hamisa Mobetto hakuna. Wewe unaweza kama sasa kama Petit ambaye wameshaachana na ESMA, ila ana mtoto pale, kitendo cha kwenda kununua nguo kwa Hamisa Mobetto
Lakini ana mtoto pale. Lakini mimi naona bado ni familia kwa sababu Dylan yuko kule.
ile ni familia ya yuko kule, Uncle Shamte anaumia nini tena? Yani Uncle Shamte tena asiumie kabisa, kwa sababu yule mtoto kununua kule ndo yani tuseme yule ndo anayewafanya hata wakina Uncle Shamte tunawafahamu. Yani uwepo yule mtoto wa Diamond. Yani yule mtoto wa Diamond mwenyewe ambaye Diamond ndo kichwa anachowafanya, yani pia Diamond ndo tumewafahamu hadi akina Uncle Shamte. Kwa hiyo Diamond bana, Uncle Shamte asilalamike, kule ndo kuna inatakiwa maji ya kutosha. Yani kule ni ndoo
Mtoto wa Diamond yule anatakiwa ndo apewe maji ya kutosha.
maji ya kutosha, hata ndoo 10 au tank, sim tank hata lita 10,000 kule. Lakini sio Taraji, si babake ndo kaamua yeye mwenyewe kama yule najua kuna mtoto wangu, lakini siendi kule, siendi kuchanga kule, nenda upande wa pili. Uncle Shamte wivu hatari sana, akasema kwa hiyo uliona kinua kwetu utasababisha vurugu. No, sisi bana, haya bana, mambo ni hatari. Kwa hiyo hizi ni chuki juu ya chuki. Kwa hapa ESMA nanili ya Hamisa Mobetto akiona si atajisikia vibaya sana. Sema kwa
Sema hii familia inanichukia yote.
hii familia kwa maana yake yani hadi kununua nguo kwangu wanataka ise jamani.
Inanichukia yote. Namsikia Uncle Shamte mwenyewe alisemaga, aliambiwaga Uncle Shamte bro mpost Dylan.
Babu wa damu za Diamond.
Akasema unazijua damu za Diamond? Au unataka nimwage lazi hapo watu mshike viuno?
Watu mchanganyikiwe. Ukuta damu ya Diamond ni moja tu. Ni NJ au ni Tifa peke yake. Au yule ambaye mama yake mama Dangote alienda kumuona kule. Yule ndo peke yake ndo damu yake, afu mnataka mvuruge Uncle Shamte. Lakini Uncle Shamte mama angekotwa na yacha. Yeye yule angetulia tu, angeacha tu.
Uncle Shamte angetulia kabisa.
Unajua Uncle Shamte mambo yani kwa muda wote kinawaka nyumba inaungua, ni anamwamshia pepea.
Ayumo kwenye familia. Lakini sasa hivi hamna.
Mzee nikikuta upepee.
Lakini sasa hivi hamna, sina nili, kuna nani?
Mjamzito, ambia sio kesi, yeye upepee. Kamuni kanampigia simu nataka kwa Ufaransa. Mzee nikishuka tu hivi airport ukisema pipa inashuka na tembea. Inawezekana ya Mungu mengi.
Hamna bwana, yule babake bwana.
Babake si mzazi ayo shatakula meza haki. Kwa hiyo anamwambia mzee, wewe sawa ni ulikuwa mlezi wangu, umekuja nimeshatoboa.
Lakini kwa hili
Kwa hili mzee umevuka mipaka, pepea. Nikishuka tu kusikia ile pipa inachopa inashuka chini. Na wewe pepe. Jamani jokes jamani, mseme mka mind timu yako Shamte, najua mpo wengi sana. Mkatuwashia moto.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.